Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama alinsana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu wa rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekutana tena katika vipindi vyetu hivi vya adhkar na dua pamoja na nasaha mbalimbali ambazo kwamba tunazirusha mara nyingi katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Na siku ya leo mada inasema dua ya kuweka nyumbani. Dua ya kuweka nyumbani. Kwa nini tuseme hii ya kuweka nyumbani? Nisikilize kwa makini sana na imani utanielewa. Kuna baadhi ya nyumba leo zimeharibika, zina mazonge ndani yake, wanakaa yale maamirul baiti, bi maana yale majini yanayokaa katika nyumba za watu, kwa sababu baadhi ya majini hapo wanakaa katika nyumba za watu, na tumeelezana nyuma katika vipindi vyetu dalili nyumba yenye majini na kuwaje, tumeelezana nyuma huko. Lakini vile vile zipo baadhi ya nyumba tayari zenyewe zimefanyiwa sihiri, maana zimefanyiwa uchawi. Lakini wako baadhi ya watu vile vile na wao wameshaharibiwa miili yao sio mizuri, na ndio maana ziko baadhi ya nyumba ndani watoto wanateseka kwa maradhi mara kwa mara. Ikaa katika nyumba yenu na hakuna amani, hakuna raha katika nyumba. Ikaa katika nyumba hiyo basi migogoro haishi. Kitoka tume ndani basi kenda kazini matatizo, kazini wachukiwa, mambo yako na haribu. Kumbe pengine tatizo itakuwa liko ndani ya ile nyumba ambayo wewe unayoishi. Na asilimia kubwa sana matatizo yetu, asilimia kubwa yanaanzia katika nyumba zetu. Ndio maana tukaona kwamba ni vyema ukaisafisha kwanza nyumba yako ile ambayo wewe unaishi, ambayo maisha yako uko pale na kila wakati uko pale. Safisha pale kwanza. Ukisafisha pale nyumbani, basi hata mengine yale madogo madogo yanaondoka biidhnillahi taala. Nitawapeni mfano hai tu. Mimi mwenyewe binafsi yangu hapa kuna mtu mmoja, lakini haishi hapa, anaishi Qatar. Alikuwa nyumba yake ina mitihani sana Sheikh. Muda mwingine mpaka anasema mimi na mke wangu na tunagombana basi na sababu hata sielewi sababu nini. Basi nikamtengenezea hii dua, nikamwandikia hii dua, nikamtumia kwa njia ya WhatsApp. Alafu nikamwambia aende akatoe apate karatasi 7. Nikamwambia zile karatasi 7 kila siku wawe wanakoga katika nyumba yao na nyingine watie katika maji, ndoo ya maji, alafu wapigie deki katika nyumba yao. Akasema bana, mimi na mke wangu wote tunafanya kazi, anabaki pale ni binti wa kazi nyumba. Basi huyo binti wa kazi mwachieni awe anasafisha katika nyumba yenu. Wallahi, baada ya kufanya hivi mpaka kesho kutwa anasema hajaona chochote kilichotokea katika nyumba yake. Kwa hiyo haya mambo ninayokuambia sio kama ya kubahatisha, ni mambo ambayo binafsi yangu nimefanya na kumfanyia baadhi ya watu katika hali kama hiyo. Sasa twende nikakuelekeze namna ya kufanya au vitu vya kuandika. Chukua peni na karatasi, twende sasa. Chukua peni na karatasi, twende. Kama utaweza mwenyewe kusoma, soma hivi sasa. Anza kusoma Suratul Fatiha mara 7, bi maana alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho mara 7. Alafu utaisoma Ayatul Kursi vile vile mara 7. Na hii unasomea katika maji, unachukua maji yako yale unasomea katika maji, aidha katika jagi au katika glasi, alafu unasomea yale maji. Kisha kuja kusomea unaweka nini? Unaweka katika maji mengi, alafu unakwenda kukoga na mengine piga deki ndani mwako mle kwa muda siku 7. Hiyo kama utaweza kusoma. Kwa nakuelekeza kwanza kwa njia ya kusoma, bi maana unasoma alhamdu, bi maana Suratul Fatiha, utasoma Ayatul Kursi, utasoma surati Tariq, bi maana wasamai wa Tariq. Hii wasamai wa Tariq ukifika hapa innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, hapa utarudia mara 7, hapa utarudia mara 7. Baada hapo utasoma Suratul Falaq mara 7, utasoma Suratul Nas mara 7. Ukimaliza kusoma hivyo utasoma dua hii, utasema Allahumma kashifu dhurri Ayub min wajhi akshifu anni nadhari wal kashfu anni nadhirin wal hasidin a'udhu bikalimati llahi tamma allati nama biha sahibul kafi wa raqmi bismillahi au bismi habsun yabisun yuraddu aini farji'i albasar min futur thumma rji'i albasar karratayn yanqalibu ilayka albasar Khasian wa huwa khasir. Kisha baada hapo utasoma aya 5 za surati Jini, inaqul ilayya annahu istama'a nafar min aljinni, mpaka zile aya 5 utarudia mara ngapi? Mara 7. Kisha baada ya hapo sasa ukishaisoma surati Jini mara 7 utarudia utasoma dua hii inasema: ya wadudu ya wadud ya dhal arshil majid as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mal arkan arshik an takfini mahammi min amri dunya wal akhirah. Hii dua nayo vile utaisoma mara 7 katika maji, alafu maji utatumia kuyakoga. Hii kazi utaifanya kwa muda wa siku 7, ila kama huwezi kusoma sasa ndio utatumia kuandika. Ukipata wino wa zafarani itakuwa ni vizuri. Ukiukosa wino wa zafarani, basi unaweza ukaandikia wino wote, lakini wa zafarani ni vizuri zaidi ukaandika. Kisha baada ya hapo ukatia zile karatasi katika maji. Maana unaandaa karatasi zako ngapi? 7. Ukishazipata karatasi 7 unazitia katika maji. Kisha baada hapa kila siku unaoga moja, maana familia nzima mnakoga, na nyingine inshallah mnapiga deki katika nyumba yenu, pale sebleni, vyumbani mle mliposafisha, yani zile sehemu ambazo unaweza ukapiga deki, basi unapiga deki katika nyumba yako. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Wallahi ladhim, kama kulikuwa na mazonge, kama kulikuwa na mitihani, kama kulikuwa na mambo hayaeleweki, kama ulikuwa unasumbuka na maradhi katika nyumba yako ambayo hayaelewi, pengine ukitoka nyumbani kwenda kazini maelewano hakuna katika sehemu ya kazi, lakini ukienda sijui katika, ndugu yangu, asilimia kubwa ya shida na matatizo yanaanzia katika nyumba yako. Kwa hiyo anza kusafisha nyumba yako kwa kutumia dua hii. Kafanya hivyo kwa muda wa siku 7 biidhnillahi taala, na maelezo mengine yake kamili nitaandika hapo chini nukuu zake hizo ambazo wewe utakwenda kuzifanya katika nyumba yako hiyo. Hii ni dua ya kuweka wapi? Ya kuweka nyumbani. Nenda kaifanye, utakwenda kuona matokeo yake biidhnillahi taala. Mimi binafsi yangu nimeifanya na kuna baadhi ya watu niliwafanyia. Mmoja wapo nimekueleza ni mtu wa Qatar, lakini mtu yuko mtu hapa Tanzania anaishi katika mkoa wa Mwanza na mwingine anaishi katika mkoa wa Mbeya. Hawa walinifuata mwenyewe kuniambia kwamba tuna kadha tuna kadha, na tukayafanya hayo, na walilahi alhamdu, hali ikaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo na wewe nakupa hii, nenda kaifanya, utakwenda kuona matunda yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.